Awasaidie kule mnako elekea mashuleni, mwende mkafanye vizuri pale ambapo hamjaweza kufanya. Na Mungu akawainue katika kipindi hichi cha kuanzia mwezi wa 7 katika masomo. Na maadui wasiwafuatilie, na maadui wasiwe katika masomo yenu, katika tabia zenu. Nitaenda kuomba kwa ajili ya watoto. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye baraka tele. Tazama neno lako linasema, tuwaache watoto wadogo waje kwako. Bwana, neno lako likatimie. Yoyote ambaye anaenda kinyume na watoto hawa, Mungu kasimame imara. Mungu kawasimamie. Mungu kawape nuru. Mungu kawape uzima. Mungu kawape baraka. Wale wote ambao wamekuwa wawezi katika masomo yao, Mungu naomba uwasaidie wakaweze katika masomo yao, kwa kuwa neno lako linasema tusimwache elimu aende zake. Naomba uwabariki watoto wa Tanzania, naomba uwabariki watoto wa Afrika, ukaondoe kila vita zote za unyanyasaji wa kijinsia na roho zote za shetani zinazowafuatilia watoto hawa ili kuleta ukatili ndani ya watoto wa Afrika, ndani ya watoto wa Tanzania. Pasipo uwepo wako Mungu hatutaweza. Pasipo nuru yako Mwenyezi Mungu hatutaweza. Tunakaribisha uwepo wako na Roho wako Mtakatifu akawatamie watoto hawa, awalinde wanapotoka, awalinde wanapoingia, awalinde wakati wa michezo, awalinde wakati wa kujisomea, hata kwenye daladala, hata kwenye magari binafsi. Mungu tembee nao, hata katika maeneo ya michezo, Mungu tembee nao, hata katika maeneo ya tuition, Mungu useme nao. Ninawafunika hawa watoto leo kwa damu ya Yesu. Ee Mwenyezi Mungu, waepushe na kila roho chafu ya kidunia ya usiku na mchana inayowafuatilia hata kupitia ndoto zao, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya adui inayocheza na masomo yao, inayocheza na fahamu zao wakiwa darasani, kila nguvu ya adui inayowanyemelea wakati wanaendelea kukua, adui wa kimtaa, adui wa kimazingira, adui wa kifamilia, adui wa kimizimu, adui wa kiukoo, hana nafasi juu ya watoto hawa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. Kila ufalme wa giza uliopanga kuharibu maisha ya hawa watoto mahali popote pale, tunaukataa, tunauzuia, tunaupinga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawafunika watoto hawa kwa damu ya Yesu kila wanapotoka asubuhi kuelekea katika masomo yao na kila wanaporudi kutoka mashuleni, damu yako Yesu ikawafunike. Kila gari itakayowapakiza tunaifunika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, tunasambaratisha roho zote za matatizo zinazotumwa na nguvu za uovu kusogelea watoto hawa, iwe wamelala, iwe kwenye michezo, iwe kwenye taratibu zao za maisha za kila itwapo leo. Tunakataa hizo nguvu, nguvu zote mbaya, maroho ya kurisi hayana nafasi katika maisha yao ya kila siku, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu. E Yesu mtakatifu, uketie mahali patakatifu, ninawakabidhi watoto wote wa Tanzania katika mikono yako salama. Ninawakabidhi watoto wote wa Afrika kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Ni wewe Bwana mtakatifu wa watakatifu, ukatawale, ukaonekane juu ya watoto hawa. Asante Yesu, kwa kuwa neno lako limesema yale mnayoyaomba aminini mmeyapokea na yamekuwa ya kwenu. Nakushukuru Bwana kwa kuwalinda watoto hawa katika kipindi chote cha likizo hii, na hata wanaporudi katika masomo yao. Mungu, tunaomba uendelee kuwatunza. Mkono wako ni wa pekee sana, na nguvu zako ni za pekee sana, na sikio lako sio zito hata ushindwe kutusikia. Tunaomba utusikie maombi yetu, tunaomba utujibu maombi yetu. Ninakataa leo kila roho ya shetani inayozuia watoto hawa kuendelea, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Wazazi wote tuinue mikono yetu juu, tuinue mikono yetu juu, inua juu mikono yetu pamoja na watoto, tuinue mikono yetu. Sema, e Bwana Yesu, tupaze sauti zetu tena kwa juu. Sema, e Bwana Yesu, tunakataa leo kila roho za shetani zinazowinda watoto wetu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, tunaziharibu roho za giza zinazowafuatilia watoto wa Tanzania kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, tunakataa roho za kinyama, roho za kikatili zinazowafuatilia watoto wa Tanzania kwa damu ya Yesu aliye hai. Tunazifuta leo hizo roho kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, tunaharibu ufalme wa giza unaofuatilia watoto wa Kiafrika kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, kila adui aliyeweka utaratibu mbaya juu ya watoto wa Tanzania, leo huyo adui na hiyo roho chafu tunaikamata, tunaitoa. Roho ya mawindo inayowinda watoto wa Tanzania tunaikamata, tunaitoa, tunaiharibu. Ng'oka roho ya mawindo inayowinda watoto wa Afrika, ng'oka roho ya mawindo inayowinda watoto wa Tanzania, ng'oka roho ya uharibifu inayowinda watoto wa Tanzania, ng'oka roho ya mateso inayofuatilia watoto wa Tanzania, ng'oka roho ya shetani inayopiga watoto wa Tanzania kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia watoto, achilia watoto, achilia watoto, achilia watoto wa Afrika, achilia watoto wa Tanzania, achia wasome, achia waendelee, achia wainuke, achia vipawa vyao, achia karama zao, achia afya zao kwa damu ya Yesu. Sema, adui yoyote kwenye ulimwengu wa kiroho anayeleta maafa kwa ajili ya watoto wa Tanzania, hiyo roho tunaikataa, hiyo roho tunaitoa, hiyo roho tunaiangamiza. Achilia watoto wa Tanzania, achilia watoto wa Afrika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, roho yoyote ndani ya familia inayofuatilia watoto wa Tanzania, roho yoyote ya malipizi na visasi inayofuatilia watoto wa Tanzania, hiyo roho ya malipizi tunaikataa, tunailaani, tunaitoa, tunaiangamiza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema toeka, sema toeka, sema toeka, sema toeka kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, tunawakabidhi watoto hawa kwenye mikono yako na kuwafunika leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, adui yoyote aliyeshikilia hatima ya watoto wa Tanzania leo waachilie hatima zao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, adui yoyote aliyeshikilia hatima za watoto wa Afrika kwa Kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inayotafuna watoto wa Tanzania, kuwaletea roho ya usagaji, kuwaletea roho ya ushoga, tunailaani roho ya ushoga, tunailaani roho ya usagaji kwa damu ya Yesu. Iachie watoto wa Tanzania, iachie watoto wa Afrika. Sema ee Bwana Yesu, tunailaani na kuiteketeza roho ya ushoga, roho ya usagaji kwa watoto wa Tanzania, kwa watoto wa Afrika. Hiyo roho tunaiteketeza. Sema iteketee kwa damu ya Yesu. Sema iteketee kwa damu ya Yesu. Sema iharibike kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, njia yoyote ya ushoga, njia yoyote ya usagaji kwa watoto wa Tanzania, hiyo njia leo tunaipiga utelezi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema macho ya maadui ya usagaji, macho ya maadui ya ushoga tunayapiga upofu leo, yasione watoto wa Tanzania, yasione watoto wa Afrika, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema macho ya ushoga ya maadui tunayapasua leo, yasione watoto wa Afrika, yasione watoto wa Tanzania. Sema ee Bwana Yesu, macho ya watoto wa wasagaji tunaharibu macho ya usagaji, yasione watoto wa Tanzania kwa damu ya Yesu. Sema macho ya watu makatili tunayaharibu leo, yasilete ukatili na yasione watoto wa Tanzania na yasione watoto wa Afrika. Sema tunalaani kila macho mabaya yanayoleta tamaa mbaya kwa watoto wa Tanzania, kwa watoto wa Afrika. Tunayalaani hayo macho kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, tunalaani macho ya tamaa, macho mabaya kwa ajili ya watoto wa Afrika, kwa ajili ya watoto wa Tanzania, hayana nafasi. Hayo macho yapigwe upofu leo kwa damu ya Yesu. Sema popote roho ya ushoga inayofuatilia nyumba yangu leo naitegua kwa damu ya Yesu. Sema leo naitegua, naitegua hiyo roho kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, roho yoyote ya usagaji inayofuatilia watoto wa nyumba yangu, sema leo leo kwa damu ya Yesu nategua hiyo roho, iachilie watoto wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Msema roho ya kufelisha watoto wa Tanzania, hiyo roho naikataa. Sema roho ya kuletilia mabaya kwa ajili ya watoto wa Tanzania, naikataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ingilia kati ili wimbi baya la watu wabaya wenye roho ya kikatili, wenye roho isiyokuwa na huruma kwa ajili ya watoto wa Afrika, kwa ajili ya watoto wa Tanzania, hiyo roho ya kikatili tunailaani na kuitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Tunailaani na kuiteketeza kwa jina la Yesu aliye hai. Tunailaani na kuiharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, ingilia kati na utusaidie. Amen. Bwana Yesu, ninawaweka watoto hawa katika masomo, mikono yako salama, na ninawafunika kwa damu ya Yesu. Na baada ya hapa, wale waliokuwa wawezi katika masomo yao wakaweze sana, kwa kuwa wewe ndio unayetuongoza, kwa kuwa wewe ndio unaowainua watoto hawa. Bwana, ninaomba uwatambue na kuwabariki. Chama chochote cha kichawi na nguvu yoyote ya kishirikina kwa ajili ya hawa watoto, hicho chama tunakiharibu na hiyo nguvu ya kishirikina tunaiharibu. Yoyote aliyekamata nyayo za watoto hawa na fahamu zao, leo waachie miguu yao na waachie fahamu zao, wakawe ni watoto ambao Bwana unawatengeneza kwa ajili ya maisha yao, kwa jina lako Yesu. Bwana uwabariki na vipawa vyao na karama zao ziinuke, na karama zao ziinuke, na vipawa vyao viinuke, wakawe na maarifa ya kiroho kwa jina lako Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako. Na Yesu. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu. Nitaenda kupita na kuwagaia watoto peni hizi ambazo